As well as recruiting security personnel from local communities and strengthening community-led disarmament efforts. Ladies and gentlemen, this policy fulfills the commitment made in the Kenya Kwanza Alliance Manifesto and the task force announced in 2023. It provides the policy, legal, and institutional foundation required to operationalize Article 56 of our Constitution. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number one, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. Yaani nimesema ya kwamba kuanzia sasa wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza, mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. The government, in collaboration with private sector and development partners, shall pay Social Health Authority contributions for at least 200,000 vulnerable individuals from minority and marginalized communities, guaranteeing access to quality and affordable health care. Nyinyi mnaelewa ya kwamba tuko na sera mpya ya mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Mimi nilisema pale nyuma, ile sera ilikuweko ya National Hospital Insurance Fund ilishughulikia watu wenye wako na kazi, wenye wako na uwezo na watu wenye wako na mali. Lakini tukasema ya kwamba afya katika katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndipo tukasema ya kwamba hatutaendelea tena na ile mpango ya NHIF, tukasema tubadilishe ili tuwajumuishe Wakenya wote, walio na kazi na wasio na kazi, walio na uwezo na wasio na uwezo, wale wengi pamoja na wale wachache, sote tuwaunganishe, tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Mimi nafurahi ya kwamba leo tukiongea hapa Wakenya milioni 28 tayari wamejiandikisha katika mpango wa SHA. Na nimesema ya kwamba hiyo mpango ya SHA inahakikisha ya kwamba kila Mkenya unaweza kwenda hospitalini utibiwe pale kwa outpatient bila ya kulipishwa pesa yoyote. Na nimesema ya kwamba katika sera hii tutahakikisha ya kwamba kama unaenda sasa kwa ile inpatient mahali inahitajika ulipe bima ya afya, sisi tumesema kwa wale jamii minorities 200,000 tutawalipia gharama ya hospitali kupitia kwa bima ya SHA. The Ministry of Education shall set aside Kenya shillings 200 million annually as an education infrastructure fund to construct, upgrade, and equip schools and middle-level colleges in minorities and marginalized areas. Mbali na pesa ya basari, Pia tumesema ya kwamba tuwe na pesa maalum ya infrastructure ya kujenga mashule, hasa katika sehemu zile ambazo ziko mbali, sehemu kame, mahali minorities wanaishi. Nilikuwa kule Marsabit kabla ya uchaguzi, jamii moja ya Dasnach nilikuwa kule na nikakuta ya kwamba hawana shule. Ni kweli ama si kweli? Yes, I was there. Na nikasema ya kwamba wale lazima washughulikiwe. Niliwasaidia kujenga shule moja, lakini sasa serikali itaweka pesa milioni 200 kila mwaka kuhakikisha ya kwamba jamii ya wale wachache pia wanapangiwa mipango yao ya masomo kupitia kwa mashule yao kujengwa. The ministry is responsible for water, roads, health, and equalization fund shall prioritize minority and marginalized areas in the provision of clean water, access to roads, and health facilities in line with equity and affirmative action principles. The State Department for Special Programs, working with the National Council for Nomadic Education in Kenya, shall ensure the consistent provision of school meals and food support to vulnerable families from minority and marginalized communities without interruption as a matter of priority. The State Department for Social Protection shall urgently register and enroll all eligible families from minority and marginalized communities into existing cash transfer programs to strengthen household resilience and dignity. The Minority and Marginalized Affairs Unit within the Office of the President is hereby elevated into a semi-autonomous agency with the legal and financial authority required to effectively coordinate, implement, and safeguard all matters concerning minority and marginalized communities in our republic. The Minorities and Marginalized Communities Directorate shall immediately establish within the Executive Office of the President be there to coordinate, implement all the interventions across government. The Attorney General, in consultation with the Kenya Law Reform Commission, shall commence drafting the necessary legislation to establish the National Council of Minorities and Indigenous People and align existing laws with that policy. All cabinet secretaries and principal secretaries shall integrate this policy into their strategic plans and budget estimates in the 2026-2027 financial year. Governors, and I'm happy Governor Jama is here to represent his colleagues, are urged to establish county minority inclusion units and to domesticate their policy in their next county integrated development plans. Ndugu Jama, nauliza ndugu zetu wanaoendesha counties, magovernors wetu, pia washughulike na kutengeneza vile nimetengeneza directorate ya minorities hapa katika national government, pia katika kila county, jameni, tuwe na unit ambayo itashughulikia hawa watu walio wachache na kuhakikisha ya kwamba wanajumuishwa katika uongozi na katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Asante sana, Mheshimiwa. As I conclude, let me reiterate that the journey began 2 years ago and is now gaining momentum. Improved security is previously volatile regions, strengthened devolution, and renewed commitment to equitable resource sharing are creating space for inclusive development to take root. As we launch this policy today, we affirm a collective resolve. Never again will minority and marginalized communities be an afterthought. You are central to our national identity, essential to our resilience, and indispensable to our peace and prosperity. Let this day mark a new era Of inclusion.